Tunaamini baada ya muda kama kweli ikifika mwezi wa tatu hamjafanya chochote hapa, tutasikitika sana. Nchi nzima inaangalia hii asset yenu ili iweze kuleta hiyo heshima ambayo tunakusudia kuipata. Sisi tunapata feelings za watu wanaotaka kuleta madini yao hapa, wengi kutoka nchi mbalimbali. Naamini uwepo wa refinery hii itawasaidia kuja kuuza, kwa sababu kuna nchi ambazo kwa kweli hata hazichimbi madini ila zina refinery na zinauza dhahabu nyingi sana, kwa sababu zimetengeneza hiyo confidence. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amefanya kazi kubwa sana kwanza kusecure hili eneo na support ambayo ameitoa kwa STAMICO mpaka kufikia hatua hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru mno. Kwa kweli utaingia kwenye rekodi ya kugeuza hii sekta baada ya uwepo wa hiki kitu. Tunakuombea kwa Mungu uendelee kuilea hii asset na wabia wetu na wafanye biashara katika mazingira ambayo ni rafiki. Natamani sana STAMICO muwatendee haki wabia wenu, wawe na confidence. Kuna mambo ya Kiswahili Swahili yamo mengine kwenye ubia wenu huu ni muhimu sana yakaachana, mkayaacha. Mkafanya vitu professional, wajibu wake autekeleze na nyinyi wajibu wenu muutekeleze. Na kama kuna jambo lolote mnataka kulizungumza mahali popote, basi na mbia wenu aonekane. Kwa sababu mwisho wa siku isije kaonekana kwamba ni sisi tu tumefanya sisi, kumbe kuna na mbia wetu mwingine. Lakini otherwise sisi kama wizara tunawapongeza sana, na hiki ndio tunakitafuta. Nampongeza sana mwenyekiti wa board, ni kuwapongeza wale wabia wenu. Mbia mwingine angetamani kuleta kila mtu kutoka nje kwa ajili ya kuja kusimamia hili, lakini ile confidence alionayo kwa Watanzania wa kuja kusimamia huu mradi ni kitu ambacho kimetufanya Watanzania na wao wamejifunza. Umeona hapa tunatembezwa na Mtanzania tu, anatuelekeza kila kitu, process nzima ya refinery. Pamoja na kwamba hatukuwahi kuwa na refinery, lakini inaonekana wamesha graduate tayari. Kwa hiyo kuhamisha knowledge na skill kuja ndani ni achievement kwenye sekta yetu. Kwa hiyo tunachotaka tu ni kwamba muda tuliojipangia hili jambo lifike mwisho, tuanze biashara. BOT wanapaswa kununua kwa mujibu wa sheria, lakini hawezi kununua dhahabu ambayo haiko refined. Sasa mahali pekee ambapo watanunua dhahabu ni hapa na wako tayari. Kwa hiyo tuanze sasa, tusisubiri sana. Hii ni inasafisha dhahabu, kuitoa kwenye dhahabu ambayo ina uchafu ndani kuwa dhahabu halisi ya asilimia mia, kwa wataalamu wanasema 999.999. Kwa hiyo hii ni purification process. Na dhahabu ikifikia hatua hiyo inahama kutoka kuwa dhahabu inakuwa fedha. Unaweza ukaweka benki kama hela unavyoweka. Na ndio maana unaona watu wengi nchi hizi zikipata pandemic au majanga kama haya ya corona na nini, watu wanaacha kuweka hela kwenye benki, wanaanza kuweka dhahabu. Kwa sababu hiyo ndio eneo pekee ambalo utaweka fedha yako ikabaki kuwa na thamani kwa muda mrefu. Ni kwamba uwepo wa refinery kwenye nchi yetu utawasaidia wachimbaji wadogo kwanza kupata soko la uhakika na bei ya uhakika, lakini pili kuuza dhahabu yao kwenye eneo ambalo linajulikana. Kama mnavyofahamu, dhahabu yetu ina madini mengine ambayo huko kwenye masoko mengine ni kama hatuijali. Unaweza ukauza dhahabu kwa mchimbaji mdogo, ndani kuna copper, ndani kuna zinki, ndani kuna silver. Sasa silver na zinki ambazo ni byproduct, wakati mwingine akipiga gani ile ya XRF machine akajua asilimia ni ngapi, anauza kwa asilimia hiyo. Lakini kuna madini mengine ambayo nayo yamo kwa kiasi fulani yana bei, hayauzwi. Sasa kwa hapo akija atanunuliwa dhahabu yake kama ni asilimia 85, ila asilimia 15 inayobaki ya madini mengine yenyewe atafanyiwa hesabu, atalipa fedha yake. Kwa hiyo ananunuliwa dhahabu na byproduct. Kwa hiyo hii ni kimbilio kwa kweli kwa wachimbaji wadogo, na nichukue nafasi hii kuwaomba wachimbaji wadogo kote nchini wasikubali tena baada ya refinery kuanza kuuza dhahabu yao ambayo haijasafishwa. Ule utaratibu wa kusafisha dore ambazo haziko kwenye purification, tutafika mahali tutausimamisha kama nchi. Tutasema sasa kusafisha dhahabu kwenda nje ya nchi, kwa kuwa tuna uwezo, dhahabu yote inaenda nje ya nchi lazima iwe refined ikauzwe kwenye masoko mengine. Hatujawahi kuwa na refinery toka nchi hii imekuwepo. Hii ni ya kwanza, na tunaamini kwamba kuna refinery nyingine inajengwa Geita. Tunaamini pengine tukiwa na hizo mbili zinaweza zikatusaidia.
Uwezo wa kiwanda kama nilivyosema ni kurefine kilo 480 kwa siku. Mwezi ujao tunatarajia kuanza kazi, na kama mlivyotembelea kila kitu kipo tayari. Mitambo yote umeona iko tayari. Tuna finalize tu zile final fixing, tuanze testing, basi uzalishaji uanze. Ujenzi pamoja na mitambo mpaka sasa hivi tumeshatumia bilioni 8.9. Tume ya madini kama regulator amepewa ofisi na kutakuwa na soko hapo hapo. CRDB wana ofisi, Amana Benki wana ofisi. Kwa hiyo utaona kabisa namna ambavyo tumeaccommodate taasisi nyingi. Lakini pia Tumeshaomba hiki kiwanja kinachofuata na tutaendelea kuweka miundombinu kuendelea kwa accommodate watu wengi zaidi, kwa sababu hapa kutakuwa ni trading center. Wanawaambia watu Dubai itakuwa imehamia Mwanza, kwa sababu swala zima la biashara ya madini, biashara ya dhahabu itakuwa inafanyikia hapa kama center kuu, na haitakuwa kwa Tanzania tu, tuna aim iwe kwa Afrika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.